Mimi namshukuru Mungu
Amina.
na namshukuru baba mchungaji
Amen.
kwa sababu nimeteseka muda mrefu,
Amina.
Ndiyo.
Amina.
yaani mpaka naona mwili wangu mwepesi.
Mm.
Namshukuru sana Mungu.
Mm.
Amina. Amina, sema mwaibishe shetani huyo.
Mungu akutie nguvu.
Amina.
Yaani watesi wangu waliinuka, walitaka nife, lakini wameshindwa.
Mm. Mm.
Amina.
Nikasema Mungu, nimemkosa nini? Nimekosa nini sana? Lakini Mungu amejibu maombi yangu.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Mm.
Amina.
Hadi leo niko mzima,
Mm.
ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Mungu azidi kupewa sifa.
Amen.
Baba mchungaji, nakushukuru sana.
Amina.
Saizi nalala, yaani hata nikikaa kwenye kiti nasinzia, kwa sababu nilikuwa sipati usingizi kabisa.
Oh, asante Yesu. Mm.
Ikifika usiku ni kuumwa, yaani ni kuumwa, nashindwa.
Mm.
Lakini Mungu ashukuriwe sana.
Mm-hmm.
Namshukuru sana Mungu.
Mm.
Usiondoke, usiondoke. Nataka nikwambie leo kuna watu wanaenda kufunguliwa leo.
Mm.
Leo kuna watu wanaenda kufunguliwa,
Yeah,
na atakayefunguliwa ni yule anayemaanisha.
Amina.
Si katika maombi mengi, ni maombi machache atamwona Bwana.
Amina.
Nakumbuka huyu binti huyu kwanza hakuniambia matatizo yake.
Amina.
Mimi ndio nilimwambia matatizo ambayo anayapitia.
Amina.
Ilikuwa ni juma ngapi ile aliyokuwepo?
Ijumaa ndio.
Ilikuwa Ijumaa. Wakati anaingia papa, ameenda kukaa pale, nikasema namuona mtu mmoja analala, yaani ni mtu ambaye kila akilala anaibiwa usingizi, kila akilala anaibiwa usingizi, kila akilala anaibiwa usingizi. Maanake anateswa kwenye hilo eneo la usingizi. Mungu ananiambia niombe naye sasa hivi. Nilipotamka hivyo, haikupita sekunde, dada alikimbia sana pembeni. Nikamwambia Mungu, kwa sababu amekuona, kuanzia leo utaenda kulala usingizi ambao utakushangaza. Niliwauliza baada ya kuona haya, niliwauliza watu, hivi mnafikiriaga nikisemaga ninaona kitu fulani, mnaonaga kama najiburudisha? Mnaonaga au kama nataka nijifurahishe? Sasa mimi huyu binti wapi na wapi na mimi? Binti unanifahamu mimi? Tumewahi kuonana au umewahi kuniona mahali fulani? Umewahi kuniona mahali fulani?
Amna, sijawahi.
Ile siku wakati nazungumza kwamba kuna mtu anasumbuliwa na usingizi, yani akianza kulala halali, ukaniambia ile siku nalala saa ngapi?
Saa 8, saa 9.
Yaani usiku zote alikuwa analala saa 8, saa 9. Nikasema Bwana amekuona. Mimi huyu binti wakati anaingia ndio mara yangu ya kwanza kumuona. Mwambie jirani yako kama kuna manabii wanatengeneza hapa tutengeneze.
Kama kuna manabii wanatengeneza hapa tutengeneze.
Kama kuna manabii wa uongo hapa hakuna manabii wa uongo.
Kama kuna manabii wa uongo hapa hakuna manabii wa kama kuna manabii wa uongo hapa hakuna manabii.
Mwambie kama kuna manabii wa uongo hapa hakuna nabii wa uongo. Yupo nabii wa kweli ambaye amebebeshwa maono kwa ajili yako.
Yupo nabii wa kweli ambaye amebebeshwa maono.
Sasa umesema sasa hivi unasinzia hadi kwenye nini? Unasinzia hadi kwenye
Hadi nikikaa kwenye kiti nasinzia.
Leo umelala saa ngapi?
Leo nililala mapema tu sana,
Na umepata usingizi na umesinzia.
yaani mpaka nikajisahau kumnyonyesha mtoto.
Wewe unataka Mungu asemaje? Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu unataka asemaje? Alafu mwambie Mungu anamponyaga mtu mwenye imani. Sasa Mungu akakuzidisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukiona nimekuwekea mkono kichwani, huu ni mkono wa kinabii.
Amen.
Kila adui anayepigana na wewe anapigana na Mungu.
Kuanzia leo uko salama. Na ninaachilia ulinzi wa Mungu sio kwa kawaida kwenye maisha yako.
Amen.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Mungu anataka mtu mmoja leo amtendee hapa, sio wengi, sio wengi. Mungu hana haja na wengi, anataka mtu mmoja mwenye imani. Leo anamtendea mtu mmoja mwenye imani hapa, utamwona Mungu. Nikiwa hapa nimetulia sana, kuna vitu Mungu anaenda kusema na mimi kwa ajili yako.
Amen.
Naomba nirudishe maiki, utukufu apokee Bwana, atukuzwe Bwana, ainuliwe Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi kwa ajili ya matendo makuu ya Bwana.